Mambo, karibu tena kwa mara nyingine ndani ya YouTube channel yetu. Nimekuletea story ambayo inamuhusu mwanadada Naveen, wengi tukimfahamu kwa jina la Rose Ndauka. Sasa hii ni habari njema kwa wale mashabiki wa Rose Ndauka bwana. Tunafahamishwa kwamba Rose mambo ni mazuri kwa upande wake, ndoa imejibu na tayari ameshanasa ujauzito. Story zimekuwa nyingi sana katika mitandao mbalimbali ya kijamii ambazo zimekuwa zikitrend zikimuhusisha mwanadada Rose Ndauka. Mimi nikasema si mbaya nije nikusanue na wewe uweze kufahamu kwamba mambo kwa Rose yamekuwa mazuri kwa upande wake, na ni kitu fulani ambacho kimekuwa kizuri sana kwa sababu ukizingatia tayari binti yake amekuwa mkubwa, kwa hiyo alikuwa anahitaji kupata mdogo wake. Lakini ukumbuke kwamba ni muda mfupi toka Rose alipofunga ndoa, tuna takriban kama miezi miwili toka alipofunga ndoa na mume wake Bwana Hafidh Mkongwa. Sasa hatimaye ndoa imeleta baraka. Tumepenyeziwa taarifa, nikasema si mbaya nije nikujuze na uweze kufahamu. Ni taarifa ambazo zimekuwa zikiandikwa na watu mbalimbali, miongoni mwao ni Juma Lokole. Juma Lokole bwana, yeye alikuja kutujuza na kutuambia jamani, yani mambo yanateleza tu. Akasema kwamba tunaambiwa dada yetu yule aliolewa na Mwarabu mweusi, si unajua yule mume wa Rose Ndauka ana kirangi fulani kizuri kama Mwarabu fulani hivi, hata nywele zake zilivyo. Ndo akasema kwamba tunaambiwa dada yetu yule aliolewa na Mwarabu mweusi, yule dada anaongeaga vizuri na mpole sana, namaanisha Rose Ndauka kutoka katika kiwanda cha Bongo Movie. Tunaambiwa ndoa imejibu jamani, tumuombeeni heri ajifungue salama. Lakini ujauzito unamsumbua sana, wanaita bed rest. Anatapika, hata akiingiza maji tu basi anayarudisha. Hali yake imekuwa sio nzuri, ila Mungu amvushe salama, mtoto wao atakuwa mzuri sana kama Mwarabu. Akasema kwamba lakini tukumbuke yule bwana alikuwa na mke na bado mke alichukia mumewe kuoa. Unaambiwa kuna mambo mazito sana ambayo yameibuka, lakini si tumuombee tu shoga yetu ajifungue salama, kama ameandika vile, kitu ambacho watu wengi wakaanza kusema kwamba Mwenyezi Mungu amjalie Rose basi ajifungue salama. Kwa hiyo ni taarifa ambayo tulipatiwa, tukaambiwa kwamba Rose tayari ndoa yake imejibu, ni mjamzito, lakini kitu ambacho kimetokea, ujauzito wake umekuwa ukisumbua sana, haujakaa vizuri, sijui basi unaambiwa hata akinywa maji tu ameshatapika, akifanya hivi ametapika. Juzi kati hapa tuliona Rose alipost katika Instagram page yake ili kuweza kuambia wale watu ambao wamekuwa wakimlaumu, umebadilisha dini ili kuweza kuwa Muislamu kwa ajili ya kuolewa, sijui nini. Stories zilikuwa nyingi sana, lakini mwisho siku akawaambia kwamba yeye amezaliwa na mwanamke wa Kiislamu, mama yake ni Muislamu pure, kwa hiyo hakuona haja yeye kuweza kubadili dini na kuwa Muislamu kisa anaenda kuolewa na Hafidh, sababu ni mtu ambaye amemridhia. Na Rose na Hafidh bwana, watu wamekuja kuwaona juzi katika kuvishana pete, lakini kumbe walikuwa ni wapenzi kitambo sana. Ukifuatilia picha zao za zamani unaweza kuelewa nini namaanisha. Yaani kumbe walikuwa ni wapenzi, lakini walikuwa hawataki kujionyesha katika mitandao. Na hiyo ndo kitu kizuri, kwa sababu hata siku Rose anavishwa pete, watu wengi walianza kufuatilia nani alomvisha pete, wakawa ni mwanaume tu, kumbe ni mtu wake wa kitambo. Hata ukiangalia kuna picha moja aliposti Rose, yule mtoto wake Naveen akiwa na Hafidh, bado kana Naveen kadogo sana. Kwa hiyo ni mwanaume ambaye amekuwa naye katika maisha yake muda mrefu sana. Kwa hiyo kuona unapata ujauzito wakiwa katika ndoa ni jambo zuri sana. Lakini kilicholeta utofauti, kuna mtu mmoja wa karibu na familia yao ndo akaja kupenyeza habari akasema, no, Rose amefunga ndoa akiwa mjamzito, kipindi anavishwa pete amuoni tumbo lake. Wajuzi wa mambo, kuna watu wanajua kuzumu hadi matumbo. Wanasema tumbo lilikuwa kubwa ndio maana haikuchukua muda mrefu akawa amefunga ndoa na kuamua kwenda kufungia mwezi mtukufu wa Ramadhan akiwa kwake. Umeona, ndo kitu ambacho tukaweza kufahamishwa kwamba tayari Rose anafunga ndoa akiwa ni mjamzito. Lakini taarifa ambayo ililetwa na Juma Lokole, kama ambapo unaona, anasema kwamba yule mwanaume alikuwa na mke mwingine. Kwa hiyo stories zimekuwa nyingi sana kama mwanaume alikuwa na mke mwingine, alafu tena na yeye akaenda kuolewa na mwanaume mwenye mke. Lakini Hafidh alizungumza vitu vingi sana, akasema yeye hana mke ila ana mwanamke ambaye amezaa naye. Na ukifuatilia katika Instagram page ya yule mwanamke ambaye amezaa naye, mtoto bado ni mdogo sana. Sasa watu wanasema kwamba kumbe mwanaume naye alikuwa ni msaliti, kwa sababu Rose amekuwa naye kitambo sana, lakini ana mwanamke mwenye mtoto mdogo. Sijui Rose alikuwa anakataa kuolewa naye, labda ndo maana akawa naye anachepuka hivyo. Mwisho siku Rose amekuja kukubali, tayari wameshapata mtoto, mimi naye hatufahamu, lakini ana mtoto mwingine ambaye amekuwa anapostiwa na mama yake katika peji. Mama yake ni mfanyabiashara, ana duka, kwa amekuwa akimposti yule mtoto, na mwanaume anasema mimi sina mke mwingine, Rose ndo mke wangu peke yake, sijaoa mke wa pili, kama watu ambao wanasema kwamba tu sijui Rose ni mke wa pili. Hapana, lakini nina mtoto, nina mzazi mwenzangu ambaye nimezaa naye mtoto. Kwa hiyo zile stories za kusema kwamba oh, ana mke mwenza ana nini, yule ni mzazi mwenzie, kama ambavyo Rose amezaa na Malki Bandawe. Umeona, ndivyo ambavyo ilivyo kwa Hafidh na yule mwanamke mwingine ambaye ana mtoto naye. Lakini watu wanasema mbona mtoto mdogo sana, na wewe na Rose mmeanza mahusiano muda mrefu. Lakini katika maisha kuna kuteleza, au sio? Watu oh, sijui wewe ulikuwa unamsaliti. Hapana bwana, watu wanateleza. Tena yeye ameteleza, walikuwa hata hawajafunga ndoa. Watu wanateleza, watu wapo kwenye ndoa. Wangapi waume zao wanazaa watu wakiwa ndani ya ndoa na maisha mengine yanaendelea, na inakuwa sawa tu, kwa sababu Binadamu mtu anapitiwa, ingawa watu wanasema ni ubinadamu wa kujiendekeza, lakini kuna muda mtu anapitiwa. Na ukumbuke yule bwana ni Muislamu, anaruhusiwa zaidi ya mmoja. Sababu hata hapo Rose unaambiwa na nafasi kama tatu nyuma, ingawa yeye anasema anampenda mke wake na anatamani wafe wazikane, hatamani hata kuja kumuongezea mwingine, ingawa kama ikitokea basi inshallah nafasi tatu zipo za kuongezewa. Kwa hiyo watu wanamtaniaga Rose wanasema wewe una nani tu, lakini huwezi kujua zinakujaje nafasi. No, ni sunna, ikitokea basi, kama isipotokea unamshukuru Mwenyezi Mungu, maisha mengine yanaendelea. Kwa hiyo habari njema kwao ni kwamba wamejaliwa kupata ujauzito. Mwenyezi Mungu awajalie basi wajifungue salama, tupate huyo anti. Watoto wanasema katoto katakuwa karembo kweli kweli, kama akiwa wa kike akiwa wa kiume basi ndo bonge la handsome. Ukimwangalia yule kaka, watu wengi walikuwa wanamsema tofauti, yani Rose huyu mkaka mzuri hivi, afu kama wanataka kufanana hivi. Unajua Rose pia ni mrembo, alafu mume wake ni handsome. Kwa hiyo wakitoa mtoto wanatoa kitu kitoto fulani kinakuwa kizuri kikiangalia tu mwenyewe. Yes, kwa hiyo watu wengi wamekuwa wakizungumzia hivyo na kusema kwamba hongera zao, lakini hizo stories za kusema mke mwenza ameanza maneno sijui, na ndio maana hakufurahia baada ya Rose kufunga ndoa, atakuwa amempiga juju, ndio story ambazo zimekuwa zikizungumzika sana katika mitandao kwamba yani Rose kubeba ujauzito alafu anakuwa bed rest, anapewa muda wa kupumzika, anakuwa katika uangalizi mzuri katika kipindi hiki cha ujauzito, ni kwamba yule mke mwenzie amempiga juju kwamba hakufurahia alipoolewa. Ndio story ambazo zimekuwa zikitrend katika mitandao kwamba yani unaenda tu kumchukua mtu huko alikuwa na mtu mwingine, mnakuja mnafunga naye ndoa. Unadhani yule mtu mwingine wametoka naye wapi mpaka anakubali kufunga ndoa na wewe? Hakuna aliyefurahi. Kwa hiyo yule dada atakuwa amefanya ya kufanya, lakini Rose na yule mwanaume wametoka mbali pia. Kwa hiyo na kama ambavyo mwanaume alishaelezea kwamba yeye hana mke mwingine bali hana mzazi mwenzie tu. Kwa hiyo watu wanasema kwamba yule mzazi mwenzie wanasema kama ametelekezwa kipindi anaenda kuvisha pete Rose, alikuwa dada na mtoto mchanga, mpaka anaenda kufunga ndoa, mtoto bado ni mdogo, ametelekeza familia yake, ameenda kumua Rose, haijali familia yake, basi ndo bidada atakuwa ampitishia mume ya kupitisha, ndio maana Rose ujauzito wake umeanza kusumbua. Zimekuwa ni story ambazo zimetrend sana katika mitandao, kila mmoja akawa anazizungumzia hivyo, lakini mwisho wa siku yote ni yote, sisi tunamwombea heri tu, ajifungue salama, ajifungue salama. Kama Mwenyezi Mungu akimjalia kupata mtoto wa kiume itakuwa vizuri zaidi, kwa sababu Rose ana mtoto wa kike pamoja na Hafidh yule mtoto wake ni wa kike. Kwa hiyo kama wakiletewa lidume itakuwa furaha zaidi. Unajua wazazi wengi waga wanapendaga kuchanganya jinsia za watoto, anakuwa na mtoto wa kiume anakuwa na mtoto wa kike, ndio waga unaonaga kama vile wanafurahi, tofauti kama wakiwa wa kike wote au wa kiume wote, umeona. Kwa hiyo sisi tunamwombea heri, basi Mwenyezi Mungu ajifungue salama. Lakini kiukweli stories zimekuwa nyingi nyingi sana kwamba yule mke mwenzie amempiga juju, ndo maana ujauzito mtoto ajisikii vizuri, mara kwa mara anakuwa anatapika, anapelekwa hospitali sijui nini na nini, ndo tabu ya kwenda kuolewa na mwanaume ambaye tayari ameshakuwa na mwanamke mwingine. Watu yani wanawake wa Bongo Movie waga amsikii, baadaye ukae utafute mtu ambaye hana mtu mwingine, unamtoa wapi? Labda kwa muumbe wako. Dunia hii ya leo kuna mtu ambaye hana mtu mwingine, yani tu from nowhere tu yeye anakuwa hana mtu mwingine, yani huko tu utoke huko utokako uende ukamkute tu mtu anakuwa yuko peke yake tu anakuwa na wewe. Ni nadra sana, watu wengi ndio hivyo. Let's say labda kama haamui kukushiba sana wewe, aachane na yule mtu mwingine na wewe, lakini kumkuta tu mtu yani hana mtu mwingine tu, yani ni wewe peke yako, ni nadra sana. Yani ni nadra sana. Yani ndio maana watu wanasemaga kwamba utakaposhika shikilia vizuri, yaweza kuwa ndio ilikuwa nafasi yako, ukatengeneza mazingira mazuri, basi kwako ikawa heri na ndoa ikapatikana. Lakini kusema kwamba hana mtu mwingine, labda huko mtaani kwenu, lakini si mtaani kwetu, kila mtu ana mtu. Shukrani sana kwa kuweza kufuatilia YouTube channel yetu. Asante kwa ambaye umeweza kusubscribe YouTube channel yetu. Kama bado hujafanya hivyo, ni kuombe uweze kubonyeza neno subscribe, kisha ubonyeze alama ya kengele itakayotokea, utakuwa umetisha zaidi, kwani utakuwa umekuwa wa kwanza kupata taarifa mbalimbali ambazo tunakuwa tunakuwekea. Nikutakie siku njema, kwa heri.